Tumejua leo ni siku ya Eid, ningependa kutoa wasia mdogo tu. Wapenzi katika imani, hii ni siku ya kula, hii ni siku ya kunywa. Kama ni kula, kula vile vya halali alivyovihalalisha Allah. Kama ni kunywa, kanywe vile ambavyo vya halali alivyovihalalisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tujaribu kuepuka madhambi, yawe madogo yawe makubwa, katika siku tukufu kama hizi. Lakini pili, ndugu yangu katika imani, hizi ni siku za watu kutembeleana. Tembelea watu wako, tembelea familia yako, watu wasaidiane, watu wapongezane, sio kupongezana kwa kule tunavyojua sisi bwana. Eid Mubarak bwana, Alfaizina bwana. Maana kuna watu wako hivyo bwana, Alfaizina bwana. Na watu wamezoea Eid Mubarak. Hata mtoto leo akikufata wewe mtu mzima Eid Mubarak, anajua mtu mzima yule ni pesa atakiwa apewe nani? Si ndio kweli? Si hivyo bwana. Wengine wanaongeza maneno chungu mzima, Eid Mubarak bwana, Alfaizina bwana. Ukisikia kimya wewe jua sina bwana. Kwa hiyo hii ni siku ya Eid, tujaribu kuyafanya yale yenye kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mwisho kabisa, kuna watu hapa wapo na mbuzi, wapo na ng'ombe, wapo na ngamia, wanaishi huku lakini vitu vyao viko ushago. Na huku ukimuona unaweza kusema ya kwamba ni maskini na fukara wa kutupa, kwamba hana uwezo wa kuchinja. We mzee, watakiwa uchinje, mwaga damu, ufate suna ya Nabiyullahi Ibrahim alayhi salam. Uache ubakhili shekhe, uache uchoyo shekhe. Sio kila siku upewe wewe tu. Wakati mbuzi zimelala kule, ng'ombe na ngamia zimelala kule, alafu wasema mimi ni masikini. Ndio maana Allah wakati mwingine uweza akakupa kichapo hutaamini. Ukaamka asubuhi wapigiwa simu, basi samahani baba, mbuzi 10 zimefariki wala hatujui zina ugonjwa gani. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Taqabbalallahu minni wa minkum salihal a'mal.